Mechi imechelewa kidogo kwanza kwa mujibu wa saa zetu, lakini kinachochelewesha ni kwamba muda huu bado waamuzi wanakagua uwanja na inavyoonekana ni kwamba kuna sehemu hazijachorwa, kwa hiyo waamuzi wanashindwa kuanzisha mpira. Unamwona hapo mwanamama huyo Zabron na akiwa na wasaidizi wake pamoja na floor manager wetu bwana Steve Kulialia wakiwa wanajadili kitu.
Valentina Zablon Walim Steve Kulialia
Kwa hiyo mchezo bado haujaanza, na hata ukiangalia hapo wako mwishoni kabisa mwa uwanja wanajadiliana, bado hawajapata ufumbuzi, na nadhani ufumbuzi huo ukipatikana basi ndio mchezo utakwenda kuanza.
Mbeya City.
Lakini ukiangalia ile ni kama eneo la kona lile ama
Lakini hivi Ahmed, unajua yani unashindwa muda mwingine uzungumze nini, yani ni kama mazoea.
ndio
Wako wapi wasimamizi wa hivi vituo kiwanja? Mechi ya ligi kuu, mechi kubwa hiyo, sio sehemu ya kuweza kufanya vitu vya namna hiyo.
ndio
Wamepata chokaa watoto, ball boys wanajitahidi.
naona chokaa imepatikana, wanakwenda kuchora. Lakini pia kuchora huwa achori kila mtu, kuna mtu maalum wa kuchora. Sasa sijajua
Na kwa vile mfumo ule wanaotumia hapo hapo ni utata tu wanatengeneza, yani itachezwa, wataenda kuongeza labda hapo
Mistari ipo, wanaongeza, wanakoleza tu labda. Wanakoleza, mistari ipo. Nadhani wanakoleza tu ionekane vizuri. Lakini kuna uzembe, yani kuna namna okay, msimamizi wa kituo nadhani kuna uzembe ambao okay, kama inatakiwa kukagua, lakini pia wasimamizi wa uwanja nao wamewaangusha kwa sababu
Hivi Kamisa naye hana majukumu haya? Ni nani anakuwa yule wa nne yule wa ni mechi official
mechi official
unajua Ahmed, kwenye mgao wa mechi uwanja unapata 15% ya mgao wa fedha ambazo
Ndio.
mapato.
zinapatikana. Kwenye mechi kubwa ambayo tunazungumza hapa, akienda kucheza Yanga, akienda kucheza Simba, kuna wakati alienda Simba mapato yalikuwa zaidi ya milioni 100 ilifika. Baada ya makato, ina maana 15% ya uwanja unazungumzia almost zaidi ya milioni 10 wamepata baada ya kukatwa kodi.
Ndio. Ndio.
Milioni hiyo ni mapato ya mechi moja. Unashindwaje kuendelea kumpa heshima mtu kama huyo kwa kumsaidia mechi yake iwe nzuri? Kwa sababu mechi hizi nyingine ndogo inawezekana unapata 200,000 300,000. Lakini ukiachana na matamasha ambayo ni machache, mtu gani ambaye anaweza akaja akakupa akakodisha uwanja kwa shilingi 200,000 300,000 pale akatumia?
Milioni 10.
Siku tunakubaliana kitu kimoja kwamba kuna uzembe umefanyika.
Ndio.
Yaani hicho ni kitu cha mwisho ambacho lazima tukubaliane kwamba ni uzembe umefanyika. Na uzembe wa nani? Wenyewe wanajua watawajibishana. Na tunaona sasa hivi TFF kumpa mtu maisha sio kitu cha kunani. Adhabu tumeona wakizitoa. Na miongoni mwa hii kuchelewesha, kwa sababu hapa tunazungumzia kuchelewesha mechi.
Yeah.
Sasa hivi Rajabu ashapanga timetable yake kwamba mechi inatakiwa iishe muda fulani. Kwa hiyo hata sisi tunaathirika kwa namna moja. Pengine kina Mpenja pale walishawaza wakishamaliza mechi wanatakiwa kusafiri. Wengine wakati mwingine bahati nzuri leo labda hatuna mechi kesho, labda wangetakiwa warudi Iringa tuna mechi kesho. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna yani madhara sisi hatuyawazi kwa hivyo, lakini kwenye uhalisia ina madhara. Na wakati mwingine ni dhana ya uwajibikaji. Nadhani kila mtu angewajibika kwenye eneo lake, tusingekuwa hapa. Pengine sasa hivi tungekuwa tumeshakaa pembeni pale tunaangalia mechi.
Moja kwa moja twende uwanja wa Sokoine Mbeya kwa ajili ya kuangalia sasa mtanange huo ni Mbeya City dhidi ya JKT Tanzania.
Katika hali isiyokuwa ya kutarajiwa sana, hali ya huzuni au hali ambayo haipendi ama haivutii sana kwa watazamaji wa kandanda ambao wanatazama kupitia Azam TV, Azam Sports 2 live popote pale walipo, kwa sababu dakika takribani 16 sasa zimeshakatika, mashabiki wakisubiri kandanda ambayo ilitarajiwa kuanza saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, lakini hivi sasa ni saa 10 na dakika 16, soka halijaanza. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu tu uwanja hauna alama za uwanjani, zile marks ambazo zinasaidia waamuzi kuona mpira uko ndani ya uwanja au nje ya uwanja au ndani ya eneo la katikati au pale golini, hatua 18 ama wanasema miguu 18 ya mtu mzima. Hivi sasa timu zinaingia uwanjani na inaonekana dhahiri kuna uongozi wa uwanja chini ya meneja Modestus Mwaluka hawajawajibika kwa makusudi, unaweza kusema hivyo, kwa sababu taarifa kutoka kwa kamishna ni kwamba alielekezwa kwamba wafanye marekebisho na kuweka chaki kwa sababu zimefutika, lakini mpaka muda wa mechi unafika uwanja uko katika hali isiyoridhisha kabisa na kumlazimu kamishna kusimamisha kuendelea kwa taratibu za mchezo. Na hivi sasa wachezaji wanaingia baada ya kufanya warm up ya kwanza.
Wakaingia vyumbani wakaona haitoshi, wakaingia tena uwanjani kwa warm up ya pili na wakarejea tena, hivi sasa wanaingia uwanjani. Katibu mkuu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Huyu ni Wilson Kambaku, katibu mkuu wa chama cha CCM mkoa wa Mbeya, akiongozana pia na meya wa jiji la Mbeya David Mwashilindi, wakiwa wanazikagua timu zote mbili, JKT Tanzania pamoja na kikosi cha Mbeya City, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawia katika dakika 90 za mtanange wa siku ya leo.
Na leo kuna nyota Eliud Ambokile, bila shaka Tanzania inataka kuona atafanya nini, kwa sababu ndo anaongoza katika orodha ya wafungaji wa TPL akiwa na magoli 8. Wachezaji wa JKT Tanzania ambao ndo wageni wa mchezo huu wakitokea kufungwa mechi iliyopita magoli 2-0 na Simba uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, magoli ya MK14 Meddie Kagere, yote mawili mfumba jicho. Ukiangalia kikosi cha Mbeya City, bila shaka Eliud Ambokile ambaye ndo top striker hivi sasa, top scorer ndani ya kikosi cha Mbeya City na ligi kwa ujumla, atasaidiana na kina Chunga Said, bila kumsahau Idi Selemani, Idi Nado ambao wamekuwa na viwango vizuri sana, lakini pia Medson Mwakatundu eneo la kati, Selemani Ibrahim na Mohamed Samata. Kule nyuma kama ilivyokuwa kawaida, nahodha Eric Kiaruzi Mopa ndo anayeongoza safu ya ulinzi akisaidiana na Ibrahim Ndunguli, wakati Mpoki Mwakinyuke anakula kushoto na Kenny Ali Ken Kunamba anacheza upande wa kulia. Kwa upande wa JKT Tanzania, Mwinyi Kazimoto bila shaka ni kipenzi cha wengi, wanatamani kumuona leo, lakini pia kuna kijana Kelvin Nashon ambaye amekuwa akicheza vizuri sana na Abdul Rahman Musa ambaye alikuwa na kiwango kizuri sana msimu wa mwaka juzi wakifungana na Simon Happy God Msuva katika ufungaji wa magoli yote magoli 14, lakini msimu uliopita hakuwa na wakati mzuri sana. Pia tutapenda kumuona Frank Nchimbi kule nyuma na Rahim Juma. Vikosi vyote viwili havina mabadiliko sana. Mwinyi Kazimoto ndio nahodha wa JKT Tanzania, Eric Kiaruzi kwa Mbeya City, wakati waamuzi kama kawaida wataongozwa na Florentina Zabroni kutoka Dodoma na Ferdinand Chacha ni line 1, line 2 ni Janet Balama na Mashaka Mwandemba ndio fourth official. Hao ni vijana wa JKT, na hapa kuna JKT nyingi tu kama Itende pale, bila shaka watakuwa wametoka hapa sio mbali, kutoka maeneo ya Simike kwa chini pale.
Itende ya sio mbali.
Kandanda ameshaanza dakika 25, saa 10 hiyo imeshakatika, lakini dakika ndo kwanza ya kwanza mchezo ili kukamilisha 90. Uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, Mbeya City dhidi ya JKT Tanzania. Acha tuone shambulio la mapema kabisa la mpambano huu. Eric Kiaruzi cheza vizuri sana. Medson Mwakatundu ampoteza. Mwinyi Kazimoto anamsetia vizuri sana Abdul Rahman Musa, jaza ndani kule, cheza on time. Shambulizi zuri sana Edward Songo katika umiliki. Mimi na mtungi mwingine ndani kule, cheza Chaima. Said cheza acrobatic, lakini referee kipenga chake kimesikika. Shambulizi zuri sana amefanya JKT Tanzania.
Wanaonyesha mipango Mwinyi Kazimoto tengeneza ile pasi sukari kwa Abdurrahman Musa, panchi ile Owen Chaima, na hayo ndio majukumu ya mlinda mlango.
Ni offside. Toka mpambano umeanza, angalia pigo lile, ingawa ilikuwa ni offside. Anwar Kilemile, Said Luyaya anarukia Mwinyi Kazimoto, pasi nzuri hii. Kilemile ameshamlamba chenga, jaza mtungi mwingine ndani kule kwenye control. Abdurrahman Musa amepoteza nafasi, striker huyo Abdurrahman Musa, nyota wa zamani wa Roof Shooting ambako alikuwa matata. Angalia Majalo murwa sana Motrep.
Wanapaswa kuwa makini Mbeya City, safu ya ulinzi ya Mbeya City, Eric Kiaruzi, kina Ibrahim Ndunguli.
Luyaya karibia kabisa na kuona flag, ameshaanguka, nafasi nzuri kabisa ile, poteza kule nafasi nzuri mno hii Kevin Nashon.
Said Luyaya tayari alikuwa ameshamwacha Ibrahim Ndunguli, alimtengenezea Abraham Musa ambaye naye alimsetia Kevin Nashon jaribu kufunguka. Owen Chaima amecheza kwa timing nzuri, alikubali Ibrahim Ndunguli wakati Said Luyaya anaingia kwenye zoni ya Mbeya City, tukifanya kile Owen Chaima Aweza kuthibitisha ubora wake na kwa nini mwalimu anamwamini.
Salim Azizi Gila anaweka kona kule, Idi Suleiman Nado unaweza kusema anamwekea tena Aziz Idi Suleiman, jaribu kusukuma timu mbele. Kenny Kunambi weka ndani kule, goalkeeper amefanya makosa pale, Abdul Rahman Mohamed
Mpira ambao ulipigwa na Melson Mwakatundu aliongezea kwa kichwa Kenny Kunambi.
bado akaeka pale, lakini wako salama. Abdul Rahman Mohamed Musa msafishaji, Musa anamjaza, anamimina mpira mmoja zuri kule, anapoteza nafasi. Wakienda kulala leo watakumbuka ama wataota hizi. Unapopoteza nafasi kama hizi,
Wamekuwa wakitumia zaidi upande wa Mpoki Mwakinyuke. Abrahaman Musa alimwacha Eric Keruzi, piga ile moja maridhawa ya chini chini, lakini kosa makini Saidi Luyaya kwenda kumalizia ule mpira.
anahakikisha mambo yamekaa vyema. Atapiga nani? Medson Mwakatundu anamwekea Kenny Kunambi, mimina cross nzuri sana, nafasi ya Mpoki Mwakinyuke. Bahati nzuri tu kulikuwa na mlinzi pale, ameshaanza haraka, wamejipanga. Idi Selemani, Idi Nado anamimina cross nyingine ndani kule, anaondosha Nation kwa kujiamini kabisa
Nikimchungulia Kenny Kunambi, Mpoki Mwakinyuke amekosa utulivu, kwa tayari ameshaingia katika kisanduku kile, wakati Kenny Kunambi anaingiza yale majalo. Mpoki Mwakinyuke tayari alikuwa na uwezo wa kuscore, lakini mlinzi yule Frank Nchimbi kwa wakati sahihi ameweza kuokoa JKT Tanzania.
kucheza mechi hii na kupata ushindi. Abdurrahman, nafasi nzuri sana ile, Luyaya offside kwa mujibu wa Linon. Ferdinand Chacha anasema ni offside.
Saidi Luyaya uliingiza pasi sukari, Abrahaman Musa alimtengenezea nafasi ile
Wanaondoka tena JKT Tanzania, wapiga kwata. Edward Songo weka katika nafasi nzuri sana, good defending. Said Luyaya yuko chini,
ya Eric Keruzi na Ibe Mdunguli, wanapaswa kuwa makini. Kenny Kunambi aliingia na zote tayari. Abrahaman Musa Songo tengeneza ile pasi mkwaruzo nzuri, lakini ulinzi madhubuti wa Kenny Kunambi.
na ukiona vijana kama hao wanaoshangilia hao, usije kufikiri wanapenda mpira wote.
Ani JKT hawajui
Wengine hapo mpira kabisa, yani hata anaweza kukamuuliza pale nani wanacheza hata hajui, lakini ukisha kuwa jeshini, kazi ya jeshi bwana, utashangilia, manake ni oda, wote mnakwenda kikosi fulani, mnakwenda kushangilia.
ugangamale, lazima ugangamale. Kushangilia lazima onyeshe hamasa. Hao ni mashabiki wachache wa Mbeya City.
Wameloa lakini
Yaani wanaonekana wametulia sana, yani bado kama waamini kile ambacho kinaendelea.
kama waamini. Ibrahim bado, lakini sio pale gari. Huyo ni Ibrahim Selemani. Mohamed Samata. Maana nasikia kina Ibrahim sasa hivi wanajiita pale gari Ibrahim Pasha. Mambo ya sultani hayo.
Shughuli zinakuwa mambo ya sultani.
Ukuta uko sawa sawa. Inawekwa katika nafasi nzuri sana kule, inagonga mtu ile nafasi nyingine. Oh. Wanakoma kumwanya. Hii walikoma chini chini, lakini wapi?
Nafasi ya dumu kabisa. Mpira unapigwa na Madison Mwakatundu, unamshinda mlinda mlango na kwenda nagonga nguzo ile.
Eliud alifanya jaribio, good attempt,
Nataka apige ile kisigino.
akakosa kisigino kile Eliud Ambokile.
Nataka mtangulize nge kinyume nyume.
Bull striker. Hakuna bao mpaka sasa. Mpoki Mwakinyuke ndo anakwenda kupiga mpira ule, anawekea Eliud Ambokile, mpira ule unakwenda nje. Kuna mlinzi alipiga kosa moja hivi la viwango, tena kiwango cha lami,
Salim Gila alimtengenezea ile, alifanya setting. Eliud Ambokile amekosa makini wakati anapiga kile kichwa.
anasikilizia aisukume timu upande upi. Mwamuzi Florentina Zabron Chief anasema dakika 45 zimekamilika. Wachezaji wa timu zote mbili wakawasikilize walimu, wapi wamepatia, wapi wamekosea, waongeze wapi. Imekuwa mechi nzuri ya kushambuliana kwa kiwango kizuri.
Imependeza sana ingawa ilichelewa kuanza kwa sababu tofauti ambayo tulikueleza toka mwanzo, lakini soka limepigwa. JKT Tanzania wamepoteza nafasi kama ilivyokuwa kwa Mbeya City, wanakoma kumwanya.
Poteza na
Florentina Zabron, mwamuzi kutoka Idodomia, anasema twende dakika nyingine za lala salama. Mwinyi Kazimoto Mwitula anayetupa pasi ya viwango kweli kweli, lakini Peter Mapunda anazuia kwa mara ya kwanza kabisa akiwa ndo ameingia. Mimi ni Baraka Mpenja, bado niko na Shaban Nasor kwa dakika nyingine za mwisho. Rahim Juma, Edward Songo ndani ya eneo la hatari, cheza goalkeeper Owen Chaima, nana anashangilia. Juma Mwambusi, kocha msaidizi wa Azam FC, yuko na katibu mkuu wa zamani wa Tanzania Prisons Mzee Sadiki Jumbe, hivi sasa ni kamishna.
Anaonekana yupo amerejea.
Juma Mwambusi ni mtu mwenye legacy, heshima kubwa sana ndani ya Mbeya City. Inapenyezwa pasi, Peter Mapunda jaribu kuweka ndani kule, cheza Abdulrahman Musa. Kunami Idi Selemani, Idi Nado. Mwamuzi anasema ni kona, wanaenda kucheza vijana wa Mbeya City.
Kuna matumizi ya nguvu. Kevin Nashon wakati anakwenda kupambana na Idi Suleiman, matumizi ya nguvu
Anaijaza kona nzuri, weka kichwa kule Kiaruzi Mopa. Alikuwa amekwenda juu vizuri na kupata ule mpira. Walinzi wote walikuwa wamekwenda sokoni, sema tu ile site yake kwenda golini.
alimanusura.
Edward Songa
Alikuwa anamwangalia pale pale aliposimama,
Salim Azizi Gila, Eric Kiaruzi Mopa yuko chini, amechezewa foul, ameziba baji la uso. Mwamuzi Florentina Zabron anaita,
aliingia na zote zile. Edward Songo, mpira ulikuwa kichwa, akaingiza na miguu.
anapakapaka rangi. Bilal penyeza pasi nzuri sana ile, Edward Songa anamkanyagia Bilal ndani ya eneo la hatari. Mwamuzi anasemaje? Anapeta, twendeni tukacheze. Ali Bilal yuko chini. Florentina Zabron kwambia kijana acha ujanja ujanja. Wewe ni nani unaleta ujanja ujanja?
Tengenezana mpango wa maana Edward Songo. Ali Bilali chokifanya Ibrahim Selema alicheza ule mpira. Alifuata mpira.
John Kabanda vile vile. Nurdin Mohamed, mtu amelamba nyasi maridadi maridhawa sana hii. Edward Songo. Songo atasongoa, lakini mambo yamekuwa magumu sana. Mwamuzi anasema ni free kick, ni faida hii kwa JKT Tanzania.
Alikuwa akicheza chezea ule mpira Edward Songo, alikuwa akijaribu kutafuta njia.
Mengi ya Mbeya City.
Ibrahim Ndunguri.
Najima Magul ni kona. Mawasiliano mazuri kati ya mwamuzi msaidizi nambari 2 Janet Balama na Florentina Zabron. Baada ya kuweka kona akamtazama naye akamwambia ni hapa, ikapigwa alama ya dole heko kwamba tuko vizuri, kwamba safi hiyo mwanangu.
Maamuzi sahihi ya.
Ni kona sasa kwa JKT Tanzania, inawekwa kona on Chaima anaanzisha ili wajibu shambulizi lile. Peter Mapunda, acha tuone mwenye kazi moto, wanagongeana vizuri katika nafasi ile. Edward Songo, Eric Kiaruzi Mopa anasafisha kama ilivyokuwa kawaida yake.
Moja kati ya walinzi visiki, moja kati ya mlinzi tegemeo kwa upande wa Mbeya City, Eric Kiaruzi anastahili kupewa ile beji unahodha. Baraka Mpenja. Kiangalia na shughuli anayoifanya uwanjani.
Salim Aziz Gila, mwenye kazi moto katika nafasi. Owen Chaima, mwamuzi anasemaje? Hakuna foul. Wanalalamika Nasoro Kapama na mwenzie
Alikwenda kucheza Owen Chaima, alikuwa ameingia Edward Songo kwa akitafuta njia. Owen Chaima alikwenda
Kucheza mpira ule kabisa.
shughuli nzito.
Ule mpira ulikuwa umeshatolewa tayari kwenye njia. Wanalalamika kina Nasoro Kapama.
Hii shughuli za kipienga hizi.
Hii hapa Owen Chaima, ule mpira aliucheza Songo Edward ukawa unaelekea nje. Chaima Kerusi anamkia Kapama Nasoro. Mwamuzi anasema hakuna foul, Kapama nyanyuka. Medson Mwakatundu anamtafuta Peter Mapunda, naye anaitupia pasi. Mapunda, Mapunda! Jaribio zuri, lakini alikuwa na vipimo vya kutosha kumtikisa goalkeeper Abdulrahman Mohamed.
Alichokifanya Peter Mapunda alipopata sehemu nzuri ya kupiga alijaribu, lakini shuti alilopiga limekosa mwelekeo.
Sekunde zinapotea vile. Frank Nchimbi anarusha sasa katika nafasi nzuri ile, lakini wanaondosha Mbeya City. JKT Tanzania kama kuna kitu wanalazimisha, pengine hawataki kupoteza mechi, labda sare ama suluhu. Najim Magulu katika nafasi nzuri, JKT Tanzania anamimina mtungi na mkuta Edward Songo. Songo anataka kuwatia njaa watu hapa mapema. Nilisema ni mchezaji wa kuangaliwa. Almanusra,
Juhudi binafsi, kazi nzuri ya Najim Magulu. Edward Songo anakwenda juu, anapiga zamani inaitwa kudele ile Baraka Mpenja.
alikuwa amekubali, alikuwa amekubali Chaima.
Nadundisha mpira chini. Tayari limekubali wewe ni Chaima. Piga kudele moja nzuri na Edward Songo. Lakini bahati nzuri ama bahati mbaya ule mpira vipimo vilikosekana.
Kule mbele nani yupo? Eliud Ambokile chini ya ulinzi. Ambokile anawekewa tena, ipita Mapunda sasa. Cheza vizuri kabisa mlinzi ule. Ilikuwa ni counter attack nzuri. Sema walikuwa wako macho madefender wale wa JKT Tanzania. Bila bila.
Cheza counter moja nzuri sana. Eric Keruzi amekuwa akihusika katika mipira mingi sana ya kuondosha.
Ikizama unalala nayo hii. Poki Mwakinyuke anamwekea Azizi tena anamwekea Mpoki, labda hata uwai. Anatakiwa arushe, amesharusha. Eliud Ambokile waambia asigeuke huyo. Anawekewa tena Eliud. Rahim Juma. Mwamuzi asemaje? Ni foul. Juma yuko chini. Atakulala, ameahirisha.
Alikuwa akitafuta njia Eliud Ambokile, alichokifanya Rahim Juma alikwenda kuweka njia ile, kuzuia ile njia, alitandika reli mbele mbele ya Eliud Ambokile.
Edward Songo. Dakika 90 zimemalizika suluhu. Mbeya City alama 1, JKT Tanzania alama 1. Hakuna aliongeza goli. Mechi ambayo ilikuwa bora sana kuitazama, imetandikwa mbungi nzuri kabisa hapa, lakini mwisho wa siku wamegawana alama hawa. Sasa Mbeya City alama 19 katika nafasi ya 8, JKT Tanzania alama 19 nafasi ya 7. Tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa.
Na ukiangalia JKT Tanzania katika alama zao 18 Baraka Mpenja wamefunga magoli 7 na wamefunga magoli 6.
Zikiwa zimekamilika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa Mbeya, Mbeya City akifanikiwa kupata pointi 1 na JKT Tanzania akifanikiwa kupata pointi 1 kwenye mchezo wa leo. Naungana na manahodha wa timu zote mbili kuzungumza nao walivyoyapokea matokeo haya baada ya dakika 90 kukamilika. Nikianza na nahodha wa JKT Tanzania Mwinyi Kazimoto. Mwinyi, mmepata pointi 1 kwenye mchezo wa leo, lakini kabla mchezo huu mmetoka kucheza na Simba kwenye uwanja wa Mkwakwani. Ni matokeo mazuri kwa namna moja ama nyingine kwa sababu mmecheza ugenini, lakini ukiangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza timu ilionekana ikiforce sana na ikicheza vizuri, lakini kipindi cha pili imeonekana kuwa mko slow. Tatizo ni nini? Au ni mpango wa mwalimu?
Nadhani tulijiandaa vizuri kushinda, lakini na Mbeya City nao walikuwa wamejiandaa. Isitoshe kwamba tumetoka katika mchezo mgumu, Tunajaribu kurekebisha makosa madogo madogo. Nadhani kocha pia kaona tumejitahidi kufanya vizuri, lakini mechi Mungu alipanga iwe draw.
Ukiangalia kipindi cha pili, mbele mlionekana mmewacha mshambuliaji mmoja, lakini katikati mkaongezeka mkawa viungo watano. Ulikuwa ni mpango kutafuta sare katika mchezo huu?
Hapana, kutokana tuna wachezaji, baadhi ya wachezaji ni majeruhi wanaocheza position za mbele. Ndio maana tumejitahidi kucheza vile vile kocha alivyotuelekeza na matokeo ndio yamekuwa hayo.
Na zile sababu ambazo zilionekana zikitokea bila mipango ya mwalimu zilileta nani yote katika mchezo huu?
Zinaweza zikaleta matatizo, lakini isitoshe ni kwamba ni wachezaji wote na ni timu moja na wote tujiandaa kucheza mchezo, na ndio maana tumefanikiwa kupata sare ugenini. Sasa.
Mwinyi Kazimoto huyu akizungumza nami, naungana na Eric Kiaruzi, nahodha wa Mbeya City. Unaonekana ukiugulia.
Nimeumia mguu.
Umeumia mguu na umeonekana kuwa nahodha ambaye ukisaidia timu yako katika safu ya ulinzi katika mchezo wa leo, lakini pia mmepata pointi moja kwenye uwanja wa nyumbani, lakini mtakiwa mpate pointi tatu. Unazungumzaje mchezo kwa ujumla?
Sio mbaya, tumepambana, tulitaka ushindi na tuliahidi mashabiki tutashinda, na ni mechi ya nyumbani, lakini ligi ya sasa hivi ni ngumu. Haina nyumbani, haina ugenini. Tumejiandaa na JKT Ruvu amejiandaa vizuri, ndio maana ameweza kupata pointi moja. Ni mpira kwa sababu ya matokeo haya hayo, lakini tunaahidi tutaendelea kupambana, hatutapoteza mechi nyumbani.
Labda mpango wa JKT Ruvu ambao uliosababisha leo hii msizifumanie nyavu zao ulikuwa ni upi hasa?
Wamekuja wamejiandaa kutafuta ushindi na wamecheza, wamepata pointi moja. Sio mbaya, walistahili kwa sababu wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri, ndio maana matokeo yametoka hivyo.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nimezungumza na manahodha wa timu zote mbili walivyoyapokea matokeo haya baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa Mbeya. Jina langu ni Masudi Ramadhan Lihenye wa Azam Sports 2.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.